Our destiny,
Wewe Mama Maina. Mama Maina.
our destiny,
Wewe Mama Maina.
Our destiny, our destiny.
Fumbo lisilofumbuka.
We mzee, umefuata nini hapa? Unakumbuka pesa yako imeshalipwa? Kilichokuleta hapa nini?
Sikiliza we mama. Acha kuishi kwa kukariri. Hakijanileta hicho. Nimekuja na kitu kingine kabisa.
Kitu gani kilichokuleta?
Nimekuja kukuonya. Umkanye binti yako aache kumsumbua kijana wangu. Vinginevyo tutalaumiana.
Hivi we mzee, kwa nini unamfuatilia mwanangu? Nimekuvumilia miaka mingi unajua. Nimechoka mambo yako. Lakini safari hii tutakufa kaburi moja, sitokusamehe.
Mama Maina, nadhani umenisahau eh? Nilikwambia tutapambana maisha yetu yote mpaka kifo kitutenganishe. Siku moja wote tutazikwa. Wewe endelea kunichokonoa kwa kumtuma binti yako amtongoze kijana wangu.
We mzee utakuwa umepagawa naona. Najuta kumtuma mwanangu aje kukopa mkaa wako.
Oh. Kaa naye chini. Huwa sirudi kuongea mara mbili. Zilizoenda zimeenda. Zikirudi sio zile tena.
Umepagawa wewe.
Shiwagu, Shiwagu,
Hajakufanya kitu huyu mzee?
Hebu ingia ndani.
Our destiny, our destiny,
Sauti itokayo moyoni,
our destiny, our destiny,
lisilofunguka.
our destiny,
Our destiny,
our destiny,
our destiny,
our destiny,
our destiny.
Our destiny ni kama mmea mchangani, kuchipua kwake ni kutazama Maulana. Nani aonaye ni aliyomo moyoni.
Hivi mwanangu, una uhusiano naye gani mtoto wake?
Hamna mama.
Maana jana wakati narudi nimekutana naye hapa akitoka.
Mama, kiukweli Mungu mwenyewe ndo anajua. Alafu kwani kuna kitu gani kati yako wewe na mzee Chimwagu? Maana ni miaka 20 sasa nashuhudia ugomvi wenu usioisha. Alafu pia haujataka kuniambia chochote kile. Basi mama, nimeshakuwa. Naomba uniambie kuna kitu gani ambacho kinawafanya msisameheane mpaka sasa?
Nakwambia mwanangu, mimi nilishamsamehe siku nyingi. Na ndio maana hata tukipata changamoto hapa nyumbani na kuagizia kwake, ili mradi tu bifu ziishe, lakini bado hataki.
Changamoto gani hizo mama?
Subiri kwanza, nitakuja kukuhadisia siku nyingine. Kwa leo niache.
Sawa mama.
Our destiny, our destiny,
Sauti itokayo moyoni,
our destiny, our destiny,
Wewe yule ni rafiki yako.
our destiny,
Unavyoniambia kuwa huzijui habari zake, huo ni uongo. Hebu niambie ukweli. Mimi sina tatizo lolote na sitakutaja kama utaniambia ukweli.
Shem, kiukweli unanihukumu bure. Mimi sifahamu chochote kuhusiana na huyo mtu, na katika maongezi yetu sijawahi kumzungumzia.
Ina maana unataka kuniambia kuwa hujawahi kumuona huyo mwanaume?
Nahisi mara moja tu.
Ilikuwaje?
Lakini sina uhakika kama ni yeye kweli.
Sawa, huyu ambaye wewe unamuhisi, ulimuona wapi?
Nilimuona mtaani tu. Lakini kiukweli mimi na Maina hatujui kumzungumzia, uongo dhambi. Kwa hiyo mimi sifahamu chochote shemeji yangu.
Basi sawa shemeji, mimi nikuombe kitu kimoja. Naomba ulichunguze hili, na kama utagundua kuna mwanaume yoyote ambaye anamfuatilia Maina, basi uniambie. Na kama Maina atakwambia chochote kuhusu yeye, basi pia uje uniambie. Maana unajua mimi ninavyompenda Maina, nampenda sana rafiki yako, na ndio maana nahangaika usiku mchana, napambana sana kwa hali na mali. Mimi nahitaji nimuoe rafiki yako, na huwa naumia sana ninavyosikia au ninavyoona kuna mtu anakatiza mbele ya njia zangu, anakuwa ananivuruga kiukweli, yaani ananivuruga sana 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 sana. Hivyo naomba unifanyie msaada wa kunichunguzia hilo.
Sawa shemeji yangu, mimi nitafanya hivyo, wala hata usijali.
Sawa, asante pia kwa ushirikiano.
Jali shemeji yangu, tuko pamoja.
Ni raha tu.
Naona kijana kimependeza.
Yule ni rafiki yake wa karibu sana. Kuna nafasi umzani chochote kinachojisikia wewe.
Sasa mimi nitazungumza naye nini rafiki yangu wakati ushaniambia mtu mwenyewe ni mali ya wenyewe?
Kaka, Waswahili wanasema kwamba mali ya mtu ni ile iliyopo ndani tu. Ile unaweza zagazaga kwa mjanja basi.
Poa, haina noma. Ngoja nijaribu kusoma naye.
Habari.
Salama, samani. Naitwa Nzungu. Naomba tufahamiane kama hautojali.
Hamna shida, naitwa Lati.
Wewe ni rafiki wa karibu sana na Maina. Nahitaji msaada wako, unisaidie niweze kumpata kwa sababu nampenda sana.
Hiyo itakuwa ngumu kakaangu. Maina anampenda sana Mbwela na wapo katika hatua ya kuoana.
Natambua hilo, ndio maana nikahitaji msaada wako.
Sasa mimi hapo nitatoa msaada gani jamani?
Kwanza naomba uwe unaninenea mazuri unapokuwa naye, sawa eh? Lakini pia niwe nakupa zawadi zangu nampelekea. Sikiza Lati, mimi ni daktari. Makazi yangu ni huko mjini Dar es Salaam. Muda wangu wa kukaa hapa kijijini umeisha. Muda sio mrefu nitarudi mjini. Nahitaji msaada wako unisaidie nimpate Maina kwa sababu nampenda sana. Nahitaji awe mama wa wanangu.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo una shida?
Ndiyo, naishi Dar es Salaam.
Ngoja, unaniahidi nikikufanyia mpango utanitafutia connection huko Dar?
Wala usijali. Nitahakikisha unapata kazi nzuri na nitakutafutia sehemu nzuri ya kuishi.
Basi usijali, mimi nitakufanyia kila kitu.
Shukrani sana.
Kwa heri.
Haya, poa. Asante.
Haya, bye.
Our destiny, our destiny,
Sauti itokayo moyoni,
our destiny, our destiny,
fumbo lisilofumbuka.
our destiny,
Our destiny,
our destiny,
our destiny,
our destiny,
our destiny.
Our destiny ni kama mmea mchangani.
Karibu.
Asante, naomba maji ya kunywa na kiu balaa.
Lati, wewe hata sio mgeni hapa. Nenda mwenyewe ndani ukachukua hayo maji.
Hey, jamani, kwani ukiniletea kuna ubaya rafiki yangu?
Acha uvivu.
Mimi na wewe nani mvivu? Naona Adolf amechangamka sasa hivi.
Kikweli tunamshukuru Mungu sana. Anaendelea vizuri.
Namwombea Mungu mdogo wetu apone.
Amina.
Sasa shoga yangu naombea leo. Si nimekutana na yule kijana Nzungu. Kumbe ni mtanashati vile. Nilikuwa hata sijui.
Ndo nani tena huyo jamani?
Wewe naye bwana usijifanye umjui. Si ndo nasikia anakutaka jamani.
Mimi kweli hata simjui huyo mtu.
Mtoto wa mzee Chimwagu.
Lati, mimi naomba kabisa huyo mtu usimzungumzie hapa. Kwa hiyo ndo amekutuma hivyo sio?
Hata hajanituma. Mimi nimesema tu kwa sababu nakutakia heri rafiki yangu. Nani asiyetaka kupata maisha mazuri? Hebu fikiria unaolewa na mwanamume anakuhudumia kila kitu. Wewe kazi yako kuvuta ndala kwenye terrace tu shoga yangu. Raha iliyoje.
Sikiliza nikwambie Lati. Kama hauna mada nyingine ya kuzungumzia naomba tu ukae kimya.
Haya sawa shoga yangu, utaolewa na huyo mbwela, lakini nikwambie kitu. Mateso ni yale yale. Tena nahisi atakuwa zaidi. Kilimo kisichokata, kwenda kisimani, yani utakuwa mwanamke wa ajabu sana kama utakataa kuolewa na Nzungu kisa mbwela. Mimi nahisi hata ukija kupata watoto na huyo mbwela wako, watoto watakuja kukushangaa sana. Wakija wakisikia mama yao alimkataa mwanamume ambaye anajiweza kuolewa na huyo mwanamume wa kijijini. Haya, mimi ngoja niondoke shoga yangu, mbea ndo huo.
Karibu Nzungu.
Asante. Huyu binti ndiye anayekusaidia shughuli ngumu ngumu eh?
Shughuli ngumu ngumu kama zipi?
Si kama hivyo, nimeona anafua hapo.
Ndio anafua, lakini hafui nguo zangu, anafua nguo zako.
Oh. Basi utaniambia ni kiasi gani cha pesa nimwachie ili umlipe, maana naingia kwenye online meeting.
Oh, hakuna haja ya kulipwa kwa sababu huyu ni mkeo mtarajiwa, ni mtoto wa mzee Onesmo, ni binti mrembo kama unavyomwona na ana nidhamu kubwa sana. Kwa hiyo kama unahitaji binti wa kumuoa, huyu ndo anayestahili kuwa mkeo. Na ukimaliza kikao chako, nenda ukakae uzungumze naye ili mpate kufahamiana vizuri.
Jamani, ni lini nimekwambia kwamba mimi umtafutie mke?
Nzungu, nimefanya hivi ili ukae mbali na ile familia. Kama unahitaji mke wa kuoa hapa kijijini, huyu ndo mwanamke anayekufaa. Vinginevyo urudi ukatafute mwanamke huko mjini.
Sikiliza mzee, msiniingilie kwenye maamuzi yangu. Mimi ndo na maamuzi ya kuchagua ni nani nitaishi naye, kwa sababu huko kwenye shida na raha nitakuwa ni mimi na yeye tu.
Mimi kama mzazi nilokuleta hapa duniani Nasema hivi, chagua mwanamke yeyote yule, lakini sio kwenye ile familia.
Kwani mna shida gani nao? Hebu niambie, kitu gani kizito kinaendelea kati yako wewe na ile familia? Yes, niambie, maana yake wewe ndio unajua ukweli. Naomba uniambie ni kitu gani kinaendelea kati yako na ile familia. Kwa nini unawachukia?
Oh, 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 how destiny, how destiny,
Sauti tokayo moyoni,
how destiny, how destiny,
fumbo lisilofumbuka.
how destiny, how destiny, how destiny, how destiny, hey, yeah. How destiny ni kama mmea mchangani, kuchipua kwake ni kudra za Maulana. Nani aonaye yaliyomo moyoni? Hiyo ni siri ya Mungu, haivunjwi na nani. Mateso malu.